So ladies and gentlemen, kama mnavyojua hapa kwa KG Chipande huwa sitaki kuzungumza peke yangu, nataka tuongee sote kwa pamoja ili tujue kiini ya mambo ambayo yanaweza kutokea hapa Afrika especially. Nataka tuzungumze kuhusu mpango mzima wa ile vita ama yale mauaji ambayo yanaendelea nchini Nigeria, ambapo kwenye magazeti na kwenye vichwa vya habari duniani imeandikwa pale ya kwamba Waislamu wanaua Wakristo ama Wakristo wanauliwa, yani kuna kampeni ya kuua Wakristo na kuwamaliza Wakristo ndani ya nchi ya Nigeria. Na mmoja wa watu ambao wanasemekana kwamba hao ndio watu ambao watatetea haki za kibinadamu duniani, ambayo ni kina Trump, wale wanaojiita wenyewe. Trump ambaye ni rais wa Marekani yule, aliweza kusimama na kusema kwamba endapo Nigeria itaendelea kuua wale ambao ni Wakristo pale ndani, basi yeye atatuma kikosi chake maalum ili kuja kung'ang'ana ama kupigana vita na baadhi ya wale ambao ni Waislamu ambao wanaua wale Wakristo ndani ya Nigeria pale. Ni kitu ambacho mimi kilinifikia hapo jana na nikapata hizi habari ambapo zilinikumbusha na nikapiga taswira tofauti tofauti. Nikukumbushe tu ya kwamba takriban miaka miwili sasa hii imeweza kupita ambapo kuna kampeni maalum ambapo ilikuwa imeanzishwa nchini China ya kuua Waislamu. Waislamu walikuwa wanauliwa ndani ya China. Ukionekana wewe ni Muislamu unapatikana unachinjwa shingo. Na si kuona nchi yoyote ambayo iliweza kusimama, nchi ambayo sio ya Waarabu wala sio nchi ambayo inajulikana kwa nchi ya Kiislamu, nchi tofauti kama ya Amerika ambayo ina nguvu zake. Si kuona Amerika akisimama na akacriticize na akasema ya kwamba musichinje Waislamu, ni kitendo cha kinyama, na mkiendelea kuwachinja Waislamu basi mimi nitasimama ni wakinge. Sikuona kiongozi wa Kiislamu ama sikuona kiongozi wa nchi ya Kiarabu ama nchi ambayo ni nchi ambayo iko na majority ya Waislamu ambaye aliweza kusimama na kukashifu kile kitendo. I didn't see, sikuona. Good, let me go on. Kuna maafa makubwa sana ambayo yaliweza kutokea Gaza. Maafa haya yaliweza kutokea Gaza, ilisemekana ya kwamba watu ambao wanauliwa Gaza ni Waislamu. 99% ya wanauliwa Gaza ni Waislamu na Palestina, na walikuwa wanauliwa na Waisraeli, na sifa ni kwamba Waisraeli ni Wakristo. So nilitarajia kwamba kuna kiongozi wa Kiislamu atasimama, asimame naye pia aseme ya kwamba vituko vinavyoendelea ndani ya Gaza sijafurahikiwa, na mkiendelea pia mimi nitachukua jeshi langu liende likawatetee watu ndani ya Gaza. No one stood up for people of Gaza. No one. Let's continue. Wakristo walijua kabisa wa Palestina wanauliwa na Waisraeli. Waisraeli ni watu ambao hata bendera zao tunazitumia ndani ya kanisa. Lakini uuaji ni dhambi. Biblia linasema kabisa usiue, lakini they still kill. Hata kama kuna vurugu fulani ama hata kama kuna mzozo fulani huko, why don't they come on the table and sit down and talk? Kwa nini tumsubirie mtu kutoka Amerika, Mwamerikani Trump asimame aje atangaze ya kwamba kusitokee hivi na hivi na hivi, ndio watu wanyamaze? Trump ndo alisimama ndo akaambia Waisraeli, msiendelee na vita, tusimame, kujeni kwenye meza tuketi tuongee. Ndo Waisraeli wakasikiza, wakaenda kwenye vita na kwenye meza, wakaamua mwataka nini? Wakasema tutataka wale wote ambao wameshikwa ndani ya Gaza waweze kuachiliwa, ile mili iliyouliwa pia iweze kuregeshwa. Wakaambiwa watu wa Gaza, Palestine, mmesikia venye wanataka, fanyeni hivyo. Wapalestina hawakuulizwa nyinyi na nyinyi pia mnataka nini? No. Akafinyiliwa hivi, fanyeni venye wanataka. Waisraeli wakafurahia. Kwa sababu gani? Wapalestina watafanya venye wanataka hao. Na walipofanya venye wanataka hao kweli wakaacha vita. Lakini bado wakawa wanapiga chini ya maji mpaka leo. Tunaambiwa sijui sehemu fulani imekuwa bombed, sehemu fulani imekuwa bombed. Ni kipi anachokitaka hatujui. Dunia inaenda pabaya. So unaona vitu ambavyo vinaendelea Sudan sasa hivi. Things which are going on in Sudan sasa hivi. Hata usitaki kujiumiza kichwa, usitaki kujiumiza kichwa zaidi. Usiambiwe sijui ati Waislamu wanaua Wakristo, Wakristo na Waislamu. Kichwa chako tayari kafura. Ikaja ile kwamba those are Muslim. My friend, I'll tell you that you being a Muslim or being Christian, you'll agree with me that dunia nzima kisanga kikifanywa na mtu ambaye ni Muislamu kinaitwa kisanga kimefanywa na terrorist. Terrorist ndo amefanya. Lakini kisanga kikifanywa na Mkristo utasikia some of robbery, just minor robbery. Unaweza kujiuliza ni vita vya kidini ama ni uchafuzi wa jina wa kidini ama ni hali halisi ambavyo iko mtaani. Tunajua kabisa, yes, true that some of Nigerians are being killed. Mimi mwenyewe kuna video niliona nayo ambapo kuna mama wa Kinigeria pale ameketi tu maskini na watoto wake. Mwisho wa siku nilikuja nikaona kwamba wamefungwa kamba, wamewekwa juu, wananing'inia kwenye kamba hivi, wameuliwa wote. Unapata kuna mwingine anapigwa risasi akiona hivi tata, anapigwa risasi na Somali. Vita ambavyo viko Somali ni vita vigumu sana sana. Ni vita ambavyo sidhani vitaisha leo wala kesho. DRC tuliweza kuona watu wakipigana. Yaani kitu ambacho hatujui ama kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba sometime huyu Mwamerika ama huyu mzungu anaweza kaanzisha vita ndani ya Afrika. Alafu baadaye ajigeuze tena ajifanyie ni mzuri, arudi hata aseme kwamba anataka kuja leta amani. Amani gani? Angalia nchi kama Tanzania, vile vita ambavyo vimetokea. Kuna baadhi wanasema kwamba wale waliogoma walitumwa ama yale mgomo ulikuwa funded by people from outside of Africa, ambao ni wazungu ama Amerika. Lakini sasa hii tunaona kwamba kuna baadhi ya bunge, mpaka mabunge ya Amerika, mabunge ya uzunguni yanakuja yanasimama so wote kwa pamoja na ku criticize. Wanasema kwamba kilichofanyika Tanzania ni kibaya. Sasa bunge la Amerika limesema kwamba kilichofanyika Tanzania, sisi kama wabunge hapa lazima tuketi tuitizame Tanzania kwa upande mwingine tofauti wa vile ambavyo tulikuwa tunaitizama mara ya kwanza. Inamaanisha nini? Nimesema sitaki kuwa mzungumzaji wa mambo mengi leo, lakini nimesema kwamba nizungumze, ni kuache wewe kwenye sehemu ya maoni hapo, unipe maoni yako. Unahisi vita vilivyomo ndani ya Sudan ni sahihi ya kwamba waekelewe Waislamu, waekelewe ama jina la Uislamu iekelewe ya kwamba ndio ambao wanafanya kutokuwa na amani ndani ya Sudan?
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.